Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, kwa wale ambao mnafuatilia taarifa mbalimbali nchini Tanzania, utagundua kwamba kuna kamgogoro ka chini chini kabaridi hivi kati ya mkuu wa mkoa wa Iringa pale anaitwa Ally Hapi pamoja na mbunge wa jimbo la Iringa mjini anaitwa Peter Msigwa. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa anawakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa katika siku za majuzi tu Peter Msigwa alisikika akimtupia lawama nzito mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kwamba anawadhalilisha watumishi wa serikali kulingana na maamuzi ambayo amekuwa akiyachukua, na hii ni kufuatia kumweka rumande diwani wa viti maalum wa Chadema katika halmashauri ile ya Iringa pale, anaitwa Celestina, sio bwana, aliswekwa rumande kwa tuhuma za kuvunja nyumba ya mzee mmoja pale bila kufuata utaratibu. Sasa Msigwa baada ya kuona hivyo alinyanyuka na kuzungumza mengi sana na kuikosoa vikali ziara ya mkuu yule wa mkoa wa Iringa anaitwa Ally Hapi. Sasa kama hiyo haitoshi, ngoma imezidi kuwa nzito zaidi baada ya mkuu wa wilaya Iringa naye kuingilia kati swala hili. Huyu anaitwa Richard Kasesela amemjibu sasa na kumjia juu mbunge wa jimbo la Iringa mjini anaitwa Peter Msigwa kwa kubeza ziara ya mkuu wa mkoa huo Ally Hapi. Hapi alifanya ziara hivi karibuni kama nilivyokujuza mwanzoni ndugu yangu, katika tarafa 15 za mkoa huo akiwa na waandishi wa habari, ziara iliyokuwa na kauli mbiu ya Iringa mpya. Sasa ziara hiyo ilimwezesha mkuu huyo wa mkoa kupokea na kuzitatua changamoto mbalimbali, kupata majibu ya zaidi ya kero 700 hivi za wananchi na kufikia katika miradi mbalimbali inayofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau. Hapi alisema dhana ya ujenzi wa Iringa mpya inalenga kuwatoa maofisini watendaji wa serikali, kuamsha ari ya utendaji na kuwapeleka kwa wananchi kusikiliza kero, kuzifanyia kazi na kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa kufuatia hiyo, mbunge wa Iringa mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa alisema dhana hiyo ina mapungufu kwa kuwa haikuwa shirikishi na ililenga kumjenga na kumuongezea umaarufu mkuu huyo wa mkoa. Dhana ya Iringa mpya si shirikishi na haieleweki. Wadau wake ni akina nani? Kama ni CCM, mkuu wa mkoa mwenyewe, UVCCM, baraza la madiwani au wananchi wote, anahoji Msigwa. Akiwa Iringa mjini, Hapi alitumia madaraka yake vibaya kwa kuagiza mtumishi mmoja kusimamishwa kazi, mwingine kushushwa cheo au kuondolewa katika kituo chake cha kazi, na akaamuru diwani wa viti maalum na kaimu meneja wa TANESCO Iringa kuwekwa rumande kwa saa tofauti kabla hajabadilisha agizo hilo kwa ofisa huyo wa TANESCO. Kimtishia kumburuza mahakamani mkuu huyo wa mkoa, Msigwa amehoji ukubwa wa msafara wa kiasi cha fedha zilizotumika katika ziara ya kiongozi huyo katika mazingira aliyosema idara nyingi za serikali zililazimika kukosa fedha za kusimamia utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo. Naye mstahiki meya wa manispaa ya Iringa anaitwa Alex Kimbe, huyu ni wa Chadema, anasema zaidi ya shilingi milioni 40 zimetumiwa na manispaa hiyo kulipa waandishi wa mafuta ya magari, matangazo na mapambo katika ziara ya siku 4 iliyofanywa na mkuu huyo wa mkoa katika halmashauri hiyo. Kimbe anasema wanahitaji ufafanuzi wa kutosha kwa watendaji wa halmashauri hiyo kujua fedha hizo zilikotolewa na kufanyiwa matumizi hayo bila ridhaa ya vikao halali vya halmashauri. Kwa upande wake Kasesela sasa ameamua kujibu. Anawataka wananchi kumpuuza Msigwa mbunge huyo, nikiwa na maana hiyo, akisema haiwezekani mbunge huyo akazuia kitu kilicholeta maendeleo na kwamba mkuu huyo wa mkoa au kiongozi mwingine yote hahitaji kibali au ridhaa ya watu wengine kusikiliza kero za wananchi. Kero nyingi za wananchi ni kero ambazo zilipaswa kusikilizwa na Msigwa. Badala yake yeye amekuwa mtu wa kuzungumza tu mambo ya kitaifa kwenye vyombo vya habari. Hakutani na wananchi wake na kusikiliza kero zao, labda kwa kuwa anaogopa akidhani kila mwananchi anayemfuata anataka kumwomba hela. Akizungumzia msafara mkubwa katika ziara hiyo, Kasesela anasema kazi kubwa ya magari ya serikali ni kuwawezesha wananchi Kuwafikia wananchi kwa urahisi na kushughulikia changamoto zao. Walipewa magari, wanaweza kuwafikia wananchi wakiwa kama timu au mmoja mmoja kwa kuzingatia mazingira ya wakati huo. Mkuu wa mkoa alitaka aambatane na watendaji katika ziara yake ili wananchi wapate majibu ya kero zao mbele yake. Kwa hiyo hilo si kosa. Kuhusu adhabu zilizotolewa kwa baadhi ya watendaji, Kasesela anasema kinachonishtua ni mheshimiwa huyu kwa kuwa mtetezi wa watumishi wabovu. Msigwa ni mbunge wa wananchi. Waliowalalamikia wananchi walioadhibiwa na wananchi wapiga kura wake. Inakuwaje awatetee watumishi wanaolalamikiwa na wananchi wake? Kasesela amemtaka Msigwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi kama amechoka siasa, kwani huko ndiko mahali mwafaka ambako wafanyakazi wanaweza kutetewa kutokana na makosa yao ya kiutendaji. Wakati huo huo, Kasesela anamshtumu mbunge huyo na mshtaki meya wa manispaa ya Iringa Alex kwa kutumia ofisi ya meya kufanya shughuli zao za kisiasa. Anasema mbunge huyo na meya huyo wanapokuwa na shughuli zao za kisiasa wanatakiwa wazifanye nje ya ofisi hiyo inayohudumia wananchi wote bila kujali itikadi zao za kisiasa. Pamoja na shutuma hizo, anasema ni makosa kwa meya huyo kutumia gari la meya kwa shughuli zake binafsi kwa zaidi ya siku mbili alizotakiwa kwa mujibu wa taratibu bila taarifa. Meya anatakiwa kuwepo ofisini siku ya Jumanne na Alhamis tu, na anatakiwa kutumia gari la serikali katika siku hizo, na pale anapokuwa na shughuli za kiserikali tutaanza kumfuatilia na tutamzuia kutumia gari hilo kwa mambo yake binafsi. Kasesela anasema madai ya mshtaki meya kwamba ziara ya mkuu wa mkoa katika halmashauri hiyo imetumia zaidi ya milioni 40 hayana ukweli wote, na anachojua yeye ni kwamba sehemu kubwa ya fedha zilizotumika zilichangwa na marafiki wa Hapi na wadau wengine walioombwa kusaidia. Bwana, ni mambo haya kule Iringa kati ya mkuu wa mkoa Ally Hapi na mkuu wa wilaya naye naona kaingilia, na mbunge wa jimbo lile mchungaji Peter Msigwa. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, alafu usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.